Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunachimba dawa hapa na khalfa wetu, tukiwa tuko katika pori hili mnaloliona, mashallah, mbali huko kidogo. Tupo katika kijipori au pori. Tukiwa tunachimba dawa hapa, tunauchimba mti mkuu huu hapa mnauona. Huu ni mti mkuu jina, ule mti mkuu wenyewe hasa. Kuna mti mkuu, mti mkubwa, ambao huo mti mkuu ni mti mkubwa tu ambao watu wanafanya matambiko yao, mizimu hapo wanapeleka kafara zao za aina mbalimbali. Sasa huu ni mti mkuu dawa, ambao huu mti Sheikh Jafar, Mwenyezi Mungu amjalie, Mwenyezi Mungu amlipe, yeye aliutangaza mti huu katika chaneli za YouTube na amewasaidia watu wengi sana. Leo tunauchimba mti huu, mti mkuu. Ukisikia mti mkuu ndio huu. Na wallahi huu ni kiboko, kiboko ya wanga kweli. Unaona hili shina lake la mti mkuu tukilichukua hapa tukaenda tukalifanyia jambo, hili shina lake au kisiki chake tukaenda tukafanyia jambo, wallahi ndugu yangu, mchawi nyumba hiyo hawezi kuingia. Huu mzizi huu tukiuchukua hapa tukaufanyia mambo, huu mzizi ukapewa mzizi huu ukachangiwa na dawa yoyote kama dawa ya kuoga, wallahi utaona maajabu. Kama mtu alikuwa kilala haoti, basi ataota ndoto nzuri. Kama alikuwa na ndoto mbaya mbaya za kutisha tisha zitaondoka. Na usembe wake wa mti huu pakichomwa ndani, hakuna mchawi anaweza kuingia siku hiyo. Hakuna mchawi anaweza kuingia ndani. Usembe wake ukichomwa, hakuna mchawi anaweza kuingia ndani siku hiyo. Kwa hiyo utakuta watu wanachukua gome la huo mti au mzizi wake, kisha wanakwenda kumfunga mtoto mdogo. Mtoto huyu achezewi na mashetani abadan, achezewi na mashetani wala wachawi. Ndugu zangu, miti bwana ina maajabu makubwa sana. Miti ina maajabu makubwa, na tusiwe wachoyo, tusiwe wachoyo katika hili swala, kwa sababu tunapoitoa miti na tunapoisema miti, bimaana watu wanapata nusura. Ukimsaidia mtu mmoja ni sawa umesaidia ulimwengu. Na vile vile ndugu zangu, kiimani, mimi Sharifu Teacher, mimi huwaga sinaga roho mbaya, sinaga husda na watu. Mimi huwa natoa dawa, nafundisha dawa za aina mbalimbali. Na leo tumefungua grupu letu la WhatsApp la Sharifu Teacher kufundishana elimu ya kawakibu ya nyota. Elimu ya kawakibu ya nyota, mwenye kutaka kujua nyota, mwenye kutaka kujua shkeri, mwenye kutaka kujua huyu anatibiwa vipi katika siku gani, basi tunalo grupu. Na vile vile nakutangazieni tena ndugu zangu, tuna kitabu sasa, cha pili kimetoka, sio cha Sati la Ajabu. Tuna kitabu cha pili kimetoka. Kitabu hichi kinaitwa ni kitabu cha shkeri. Yani kujua shkeri hii ikivunjwa sehemu fulani patazalika nini. Shkeri hii ukivunja kwa muda fulani kitazalika kitu gani? Shkeri hii ukivunja kwa muda fulani itazalika kitu gani? Wallahi tunacho kitabu hicho, inshallah kuanzia Jumatatu kinaweza kupatikana biidhnillahi ta'ala alkarim. Kwa hiyo kitabu kitafuteni cha Sharifu Teacher kilichobeba shkeri 16, lakini kitaanza na makoo manne tu, makoo ya Ahayani na Shamsi wa mchana na Qabdat al-Kharija pamoja na bwana jamaa. Kwa hiyo humo kuna makoo mangapi? Kuna makoo manne. Kitabu hicho kitakujuza shkeri hii tukivunja katika nazi kwa saa fulani kutazalika uzuri au ubaya. Shkeri hii ikiandikwa kwa saa fulani kitazalika uzuri au ubaya. Shikeri hii ukiitumia siku fulani kwa saa fulani utafarakanisha, utapatanisha, utavuta, utatoa. Kitabu hicho kipo, ni shilingi 30,000 kinauzwa, shilingi 30,000 kitabu, lakini kimebeba makoo manne tu. Kina mambo mazito kweli kweli. Karibuni wenye kuhitaji vitabu vya shkeri. Na nataka niseme vile vile ndugu zangu, elimu hii leo ipo, kesho watu mtakuja kuiona elimu hii haipo, itafichwa. Kwa hiyo inapotoka elimu hii, basi kimbilie uichukue, iweke ndani kwako. Baadaye elimu hii itakuwa ni adimu kupatikana. Leo tunafundisha elimu hii kama ilivyokuwa zamani, tukitafuta shkeri tulikuwa hatuzijui shkeri ziko wapi, lakini bwana Sharifu Teacher akaja kutubainisha maana shkeri, akatuwekea shkeri, akatuwekea kutafuta dhamira na mambo mengi, Sharifu Teacher akatufundisha. Sasa leo shkeri hizi zitafichwa, elimu hii itapotea. Je, ikipotea elimu hii, wewe hauna elimu hiyo, itakuwaje? Utapata wapi?
Maana serikali inaweza ikafikia hatua ikasema itapiga marufuku, bwana, elimu ya shikeri isifundishwe, elimu ya nyota isifundishwe. Kwa sababu gani isifundishwe? Kwa sababu ndani ya elimu ya nyota kuna kufarakanisha watu, kuna kuangamiza watu, kuna kuroga, kuna kuopoa. Kwa hiyo itaweza kafikia hatua serikali ikaingilia kati ikasema hii elimu isifundishwe, na wewe kitabu huna. Je, umepata umekosa? Inapotoka elimu tafuteni kwa hali na mali. Kwa hiyo kitabu hicho kipo cha Sharifu Teacher, shilingi elfu ngapi? 30,000. Ndugu zangu, tupo hapa tukiuchuma mti mkuu. Huu ndio mti mkuu dawa. Ukisikia mti mkuu dawa ndio huu. Huu hapa. Huu ndio mti mkuu dawa. Dawa ya wanga, kiboko ya wachawi duniani kokote mnapoona. Kiboko ya wachawi, kiboko ya wanga ni mti mkuu jamani. Sheikh Jafari kauzungumzia nasi tumeufanyia kazi. Ni kweli hilo swala anasema ni kweli, waganga tunachukua mti huo, waganga wanaochukua mti huo kuja kufukiza katika mji, wanakuwekea gome lake, wanakufanyia hivi. Ni kweli huu mti ni kiboko ya wachawi. Karibuni wenye kuhitaji dawa hizi, karibuni wenye kuhitaji vitabu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.